Tukisonga mbele, maswali yameibuka kuhusu mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga kumteua Martha Karua sio tu kama mgombea mwenza bali pia kama waziri wa sheria na masuala ya kikatiba, na pia kupendekeza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kama mkuu wa mawaziri serikalini. Wadadisi wa kisiasa wanadai kuwa ni kinyume na sheria na wajibu wa naibu rais na kuwa haina msingi ndani ya katiba, na ili kuibadili sharti katiba irekebishwe. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
That I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. God bless you.
Kuteuliwa kwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga kulishangiliwa na kupokelewa na wafuasi wa kinara huyo wa muungano wa Azimio One Kenya, lakini kumpendekeza kama waziri wa serikali na maswala ya katiba ndani ya serikali yake kumezua tetesi miongoni mwa wanasheria na wadadisi wa kisiasa.
The Constitution of Kenya, Article 147, is very express that the deputy president cannot hold any other state or public office.
Martha Karua aliwahi kuhudumu kama waziri wa haki na maswala ya katiba kati ya mwaka wa 2006 hadi 2009 chini ya serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Alijiuzulu tarehe 6 mwezi wa Aprili mwaka wa 2009.
I've tendered my resignation as Minister for Justice, National Cohesion and Constitutional Affairs, because I feel my position as minister is untenable.
Miaka 13 baadaye, uamuzi huo hata hivyo umetumika na wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza kumtupia vijembe.
Constitutionally, you cannot name your ministers. Constitutionally, William Ruto is designated to name his running mate.
Bwana Raila Odinga yeye ajui amechagua nani. But if you could walk out of Kibaki, ngoja uone katikati ya hapa na tarehe 9 nini itakuwa imeendelea. Ile sarakasi itakuwa imeendelea kwa hiyo pahali, hata hamhitaji kuomba sana.
Vilevile Raila Odinga alimpendekeza Kalonzo Musyoka kama mkuu wa mawaziri wengine serikalini, cheo ambacho hakijatambuliwa kisheria na kuibua maswali mengi, hasa iwapo mchakato wa BBI utarejelewa ili kuhalalisha wadhifa huo.
Well, if a president does that, then we'll be saying that his act offends the Constitution, because that is not what the Constitution anticipates.
Wadadisi wa kisiasa wanasisitiza kuwa ili kuzingatia mabadiliko haya yanayopendekezwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ni sharti kuweko na mchakato wa kurekebisha katiba na kuibua maswali kuhusu kurejea kwa BBI, ila sio jambo geni, kwani viongozi katika muungano huo tayari walikuwa wamekata kauli hiyo. Melita Oletenges, NTV.